Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya. Kanisa letu liko Chamwino. Karibu sana Kanani Bible Church. Tujifunze maneno ya Mungu, tujifunze habari za Yesu Kristo Mnazareti, jinsi ya kuishi katika neno la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi watu wa Mungu, kulingana na muda tunaenda haraka, mwenye sikio na sikio. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante sana wakati kama huu tunapoingia kujifunza maneno yako. Tupe masikio ya rohoni na macho ya rohoni, tupate kuliona neno lako. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, ushindani wa kila namna, nguvu za giza ambazo zimefunga ufahamu wetu, hata hatutaki kusikia neno la Mungu. Baba, zishindwe na kulegea katika jina la Yesu, bali uwezo wako Roho Mtakatifu ukashuka katikati ya mama huyu, ya baba huyu, ya kijana huyu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, nikukaribishe, karibu sana mtu wa Mungu, tujifunze maneno ya Mungu. Unahitaji kunifuatilia YouTube, basi unaweza ukaandika Injili ya Utakaso pale ukaniona vizuri kabisa. Bonyeza hiyo kengele nyekundu, share, sambaza neno la Mungu. Wakati ndio huu wa kumtafuta Yesu. Usije ukafikiri kwamba Yesu anakuja tu kwa wazee. Mtafute Yesu kwa ujana wako wote, mtafute Yesu. Acha kusumbukia mambo ya dunia hii. Kikubwa mtafute Yesu. Yesu akae ndani yako. Itafute kweli na kweli kuweke huru huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipoitafuta kweli utaanguka kwenye mafuta na maji, kwenye keki za upako, kwenye pilau za upako, kwenye mafuta na maji. Hata leo Mungu atushuhudia, atuona kwamba kwenye vichupa vyetu, kwenye vikombe tumejaza mafuta na maji. Tunaenda kwa mitume na manabii. Hatutaki kuacha dhambi. Mungu anataka tuache dhambi. Ukitaka kupokea muujiza, Mungu akubariki, acha dhambi mwanamke, mwanaume acha dhambi. Ishi maisha matakatifu. Tunataka baraka, bado tunafanya uasherati. Tunataka baraka, tunafanya uzinzi. Tunataka baraka huku tunaloga. Tumeng'ang'ania dini, dini, kunywa kidogo silewe. Haikusaidii chochote dini. Dini haimpeleki mtu mbinguni. Kikubwa ni kuacha dhambi. Unasema mimi ni kiongozi wa kanisa, huku unatembea na wake za watu. Lazima utubu dhambi, kumaanisha kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ili umpokee Yesu, achana na dini. Dini hampeleki mtu mbinguni, cheo hakimpeleki mbinguni. Sawa, tunajua wewe ni kiongozi, sijui ni mzee wa kanisa, lakini una mchepuko. Mungu hapendi hayo. Ni mwimbaji wa tenzi, lakini unatembea na vijana, na wewe kijana unatembea na wasichana. Kanisa tumelivuruga kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio wa mazoea zoea. Umeamua kuokoka, okoka, acha michanganyo. Sio nasema nimeokoka, napenda Yesu. Umevaa nguo iko uchi kabisa, kimini mpasua huko mpaka kwenye makalio. Mungu gani huyo anayemwabudu? Na mchungaji akwambii vaa vizuri, anakwambia ubarikiwe. Mwaka huu unakwenda Marekani, mwaka huu wewe utapandishwa cheo, mwaka huu utajenga gorofa, mwaka huu utakwenda Sumbawanga, sijui utakwenda Nigeria. Huko Nigeria unakwenda na ungo, maana pesa yenyewe huna. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa jioni ya leo naomba nisikilize. Tuingie kwenye neno, tujifunze wakati huu Yesu kabla hajaja. Kanisa tutakuja kunyakuliwa. Ndugu yangu, utakutwa huko wapi? Kwenye bodaboda, kwenye gari, kwenye nini? Unapiga nini? Unakunywa vileo. Mungu atusaidie sana. Jiandae. Jiandae sasa. Kaka yangu jiandae. Dada yangu jiandae. Umesumbuka muda mrefu. Umekataliwa sana. Mipango yako haiendi. Hebu mpokee Yesu jioni ya leo. Pokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Achana na michanganyo, Mitume na manabii wa uongo, keki na mafuta, sijui chumvi. Achana, mwambie neno la Mungu nionyeshe pale walipoandika mafuta na maji na keki za upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ngoja tuingie katika Isaya. Isaya sura ile ya 14 mstari wa 13. Yako maandiko yanasema, nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, lakini atashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Unapovaa kimini mwanamke, unaanza kusema mimi Mungu akija naenda mbinguni. Ngoja nikwambie, kimini hakitakupeleka mbinguni, kinakupeleka jehanamu. Mwanaume unaposokota nywele unavaa mirege mpaka makalio yanaonekana, nguo ya ndani inaonekana. Haikupeleki mbinguni hiyo nguo, inakupeleka jehanamu. Japokuwa unajifariji kwamba ataenda mbinguni, hakuna mbingu ya staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbingu ina vigezo ndugu yangu, sio kutoka hapa Chamwino na Sabasaba, ina vigezo na masharti. Haiwezekani. Hebu chukulia mzazi wako wa mwili, uende na kibukuta cha ndani umkute sebuleni, baba na mama, uanze kumnengulia. Hivi kweli anafurahi? Lazima atachukia. Na Mungu hivyo hivyo anachukia, anachukia unapokuja umevaa kimini, pasua mpaka kwenye makalio, kikwapa kiko nje, alafu unasema mimi ni mwimbaji. Unaimba nini? Unaimba nini ambacho anakiimba madhabahuni pale? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema mimi ni kijana najua kuimba, alafu unafanya hip hop kwenye madhabahu. Yo yo yo, Yesu alikwenda Nazareti, yo yo. Wewe Yesu hayuko hivyo. Na mchungaji kwa sababu ni mchungaji kipofu anashindwa kukuambia kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anashindwa kukuambia kweli kwamba wewe kwenye madhabahu sio mahali pa kuchana hip hop. Lakini leo tunacheza singeli kwenye madhabahu, eti kiduku, mara sijui kwenda na kurudi, sijui vimekwenda vikarudi. Mchungaji anapiga makofi, mama mchungaji anapiga makofi. Nyimbo yenyewe ukiiangalia haina uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tukatae, tuseme ukweli kwamba hapana, unatupeleka jehanamu mchungaji. Lakini wananyamaza, anataki kukwambia uache dhambi, ila anataka mwisho wa siku shetani apate kuingia na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu, tuwe makini. Yule shetani anayesema kwamba atakiinua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu, ataketi juu ya mlima wa mkutano, akiwadanganya watu kwamba mimi naokoa, mimi naponya, mimi nasafisha, mimi nainua, kumbe anataka atupeleke jehanamu. Na sisi kwa sababu tumefungwa tunaenda eti ni usikia mtume ametoka Marekani, ametoka kule nani Nigeria, anaponya. Anayeponya ni Mungu, ni mwanadamu? Swali la kujiuliza, mwanadamu haponyi, anayeponya ni Mungu. Lakini kwa sababu na sisi tumekuwa vipofu, hatutaki kufafanua kwamba hivi kweli Mungu anafanana na haya. Leo unakwenda kanisani, wanakuambia toa nywele zako, unatoa za kwenye kikwapa, unatoa za sehemu za siri, unatoa. Hivi huyu anakuwa ni Mungu au mganga wa kienyeji? Sasa ni yule malkia anayesema amekiinua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu. Sasa ndugu yangu, tafakari jioni ya leo. Yawezekana unayo mafuta na maji, yawezekana una kitambaa, yawezekana umekula keki za upako, matunda ya upako, pilau za upako, mapaja ya kuku. Unaenda kanisani unapewa mapaja ya kuku, utakula na mapaja ya watoto wachanga. Mungu hafanani na hayo. Mwambie mtumishi, nifundishe neno la kweli, nifundishe kweli. Na Na wengine hata tutaki kumshirikisha Roho Mtakatifu, tunaenda tu. Sasa hapa katika Isaya inatuambia, na ulisema moyoni mwako nitapanda mpaka mbinguni. Leo tunapotenda dhambi tunasema tunaenda mbinguni. Yaani Mungu anaangalia wanawake wenye shepu. Yaani mimi kanisani siwezi kuvaa kinguo kirefu, navaa kimini, ninaenda mbinguni. Mbingu ya nani hiyo? Swali nikuulize, mbingu ya nani? Leo hakuna mtu anaenda kwa fundi akamwambia fundi nishonee gauni la heshima. Anapeleka kitenge, anaenda kushona nguo yani kimini, alafu anaingia nacho nje. Hivi Mungu huyo, Mungu akituona anakasirika. Maana migogoro kati ya mwanadamu na Mungu ni dhambi. Vaa vizuri mama, vaa vizuri kijana, upate heshima mbele za Mungu. Lakini leo watu wasokota manywele, sio kiduku, sio milegezo, sio hiki, sio hiki. Yaani wanafanya vitu vya ajabu sana. Alafu anasema madada saa hizi wanataka watu wanaovaa mlegezo. Nani? Hebu tafakari jioni ya leo. Wenzako hospitali wanatamani kuinuka, hayo makalio yako na yaweka hadharani. Mwingine anatamani tu akae hata kitandani, aone jua limechomozaje, limezamaje. Wewe umepewa makalio, miguu na mikono na macho, lakini suruali unaivalia magotini. Sasa siku yaja hiyo, kilio cha kusaga meno kiko, moto uko sasa. Ndugu zangu, tubadilike, tubadilike. Mwisho wa siku leo tumekuwa wa kusema tuna mikosi, maana wanawake wananiacha, yanataka kwenda kuchumbia, mwanamke ananiambia kwao wamenikataa. Wamekukataa, uvaaji wako ni mchafu. Unaenda na kiduku, umesokota manywele, mlegezo mpaka hapa, suruali anatembea baba iko hivi, anatembea nani? Hata kama unaenda kwa watu hawajasoma, watasema hili limetoka wapi? Wanamkatazia mtoto wao. Kata nywele kiduku, kata, kaa hivyo hivyo. Vaa vizuri shati lako, usivae shati la nembo ya simba chui chui, kanu unamwakilisha Lusifa. Vaa shati ya maana, hata ukitembea kwa watu wanasema kwa kijana kale. Sasa leo unatembea kwa Yesu kwenyewe unavaa vibaya, makalio, suruali unailegeza kwa kidole. Subiri, subiri, hapo ndipo utajua jehanamu. Utaletewa bonga la nani la kabati limejaa milegezo, uvae huku huko ndani ya moto, tuone kama utaweza. Unajua tunasema tu moto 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 moto, tuvae vizuri. Mwanamke, funika maumbile yako. Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Kwa nini leo tunavaa suruali? Tunavaa kwa nini? Mwanaume avae suruali na mwanamke avae suruali. Hivi asubuhi mnasalimianaje? Shikamoo kaka, shikamoo nani? Maana mwanaume anakuwa yupo. Watoto suruali, baba suruali, huyu naye suruali, akuli suruali. Siketi ni za nani? Kwa nini tunabadilika? Ndugu zangu, jehanamu ipo. Yule malkia alisema, nami nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita viimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, lakini atashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Tutashushwa hiyo siku ya mwisho. Ndugu zangu, tubadilike. Yawezekana mama uko hapo, na Biblia inasema mapambo ni dhambi, mikorogo ni dhambi, hayo mawigi marasta ni dhambi, ni moto. Sasa chagua mbingu. Biblia inasema mwanamke afuge nywele ya asili ni utukufu kwa Mungu na kwa mume wake, lakini shetani naye akatengeneza nywele zake akatuletea ili tupate kuingia motoni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shetani na wakala wake wanasuka nywele mpaka kwenye makalio hapo. Sasa sikiliza, tembea naye huyo, utalia. Yaani tumebadilisha kucha za bandia, makalio ya bandia, matiti ya bandia, kila kitu cha bandia. Tumedunga masindano hadi tunapunguza matumbo tuonekane tuna shepu. Mwisho wa siku tumekuwa na kalio moja kubwa, mwingine dogo, kwa sababu ya kukosa maarifa.
Mungu atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikifika 17 una stop tena unaanza mwanzo, sawa? Ikifika 17.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unaitaka mbingu kijana, unaitaka mbingu dada, badilika. Unatumia mikorogo, mikorogo, mikorogo. Mungu anakujua wewe ni mweusi, umetoka tumboni mwa mama yako ni mweusi ti kama mkaa, lakini cha kushangaza leo umekuwa mweupe usoni, shingoni mweusi kama kobra. Hivi kweli Mungu hajatuumba tuwe hivyo? Kwa nini tunaweka matiti ya bandia? Eti mwende saa hizi wanaume wanapenda mashepu, wanapenda kitu cha kuwavutia. Kwa hiyo kuweka saa 6. Wewe umezaa zao ya kwanza, zao ya pili, zao ya tatu, unataka saa 6. Hivi wewe ni mwanadamu kweli au ni pepo? Kwa nini tunabadilisha asili ya Mungu? Wazazi wetu sisi walikuwa wananyonyesha watoto, lakini cha kushangaza leo kina mama wengi hawanyonyeshi watoto, eti naharibu shepu. Jehanamu utakwenda kushambuliwa. Mimi nakwambia, endelea kuwatunzia wale funza. Wewe endelea kuweka hiyo shepu yako, funza watakwenda kukushughulikia. Tunabadilisha mfumo